Mwanamke aliyejitolea kukumbatia watoto njiti, Mariam Mwakabumbu mwenye umri wa miaka 25 amegeuka faraja kwa wanawake wanaojifungua kabla ya wakati, wauguzi na madaktari katika wodi ya watoto iliyopo Hospitali ya Rufaa ya Amana. Siku chache baada ya kupewa ajira na serikali, Mariam ameongezewa majukumu ikiwemo kutunza watoto ambao mama zao wanaumwa, waliofanyiwa upasuaji kwa kuwapa huduma za kuwaogesha, kuwavisha na kuwapa maziwa. Mafanikio hayo yamekuja siku 37 tangu Mwananchi ripoti ya habari kuhusu Mariam ambaye alianza kwa kujitolea kukumbatia watoto njiti wanaotupwa na kutelekezwa hospitalini hapo.
Gani, yani kabla ya ajira na sasa hivi wamekuajiri, katika majukumu yako ambayo uliyaanza na sasa hivi, tuelezee tu ule utofauti.
Tofauti upo kwa sababu ile nilikuwa nipo tu kwa ajili ya kumbebelea kifuani masaa 24, lakini sasa hivi ninakuja asubuhi kama hivi, ninahakikisha sehemu ambayo watoto wanalala ambao mama zao hawapo, ambao wana hali mbaya.
Mm.
Nawakea, nawabadilisha pampers, nawaogesha, nawapatia maziwa kwa wakati na vitu vingine ambavyo ni vidogo vidogo ambavyo naweza kusaidia.
Sawa sawa. Labda unaweza ukazungumzia vipi majukumu yako haya mapya?
Ninayoyafanya kila siku nikifika,
Mm.
au hatua ya kwanza kwanza nikifika nahakikisha sehemu ambayo nahudumia watoto iwe safi, yani kudasti. Baada ya hapo mashuka kubadilisha, na vitu vingine ambavyo naweza kuelekeza na wauguzi ambavyo ni rahisi kufanya kwangu nafanya.
Sawa. Labda unapokeaje elimu ambayo umekuwa ukipewa, kwa sababu naamini kwamba kuna vitu vingi sana umeshafundishwa mpaka sasa hivi. Unazungumziaje hilo swala?
Navipokea vizuri maana yaani nafurahi maana na vitu vingine nilikuwa sivifahamu kwa sababu naelekezwa, naendelea kuvifahamu kidogo kidogo.
Okay, sawa sawa. Tumezungumza na mkuu wako wa ile eneo, ametuelezea mchakato ambao uko nao kwa sasa hivi kuhusiana na masuala ya shule. Labda na upande wako wewe ungetueleza kwamba process zikoje sasa.
Ni kweli kuna hawa wanajiita British wamejitolea kunisomesha. Kwa hapa nilikuwa nasubiri tu mambo yakae sawa ya kifamilia nianze kusoma masomo ya jioni.
Sawa. Labda unaweza ukaelezeaje sasa kuhusiana na suala la familia, kwa sababu tunajua huko nyuma ulipokuwa unajitolea ulikuwa una mumeo ulikuwa unamwacha na watoto. Kwa sasa hivi hilo swala umeliwekaje? Labda umemtafuta msaidizi, kwa sababu tayari uko rasmi, uko kazini.
Ni kweli nina mtoto wa dadangu kwa mama mkubwa. Nishamwagiza tayari kashafika ndo ananisaidia kuniangalizia watoto wakati ambao niko kazini.
Sasa labda majukumu yako unaanza muda gani na unamaliza muda gani?
Majukumu nafika saa 1:30 namaliza saa 9 ya jioni na nusu.
Kwa hiyo baada hapo unaondoka.
Narudi nyumbani.
Okay, sasa labda ungetuambia sasa katika jamii, ile jamii ambayo ilikuwa inakuangalia, ambao walikuwa wanakufahamu zamani, labda kwa sasa hivi wanakuchukuliaje? Kwa sababu zamani walikuwa wanajua kwamba Mariam yupo tu, labda hana shughuli ya kufanya au nini, labda kwa sasa hivi wanakuchukuliaje?
Wananichukulia tu sababu hawanioni masaa mengi nakuwa sipo kama hivi kama mwanzo nilivyokuwa nikikaa huku. Lakini sababu jioni nikirejea wanajua tu kabisa ukatoka kwenye majukumu yake.
Labda yani ile mwingiliano kati ya wewe na jamii, labda watu wanakuzungumziaje?
Hapana, hamna ambao wananizungumzia kwa tofauti ya aina yoyote. Hamna tofauti ambao wananizungumzia, ni vile vile tu kama mwanzo.
Okay, sawa sawa. Labda unaweza tu ukatuambia kuhusiana na maisha yako sasa, ile ya kawaida sasa ya kifamilia, kwamba labda hali ikoje, kwa sababu watu wengine labda wanataka kufahamu kuhusiana na status yako wewe, labda na mume wako, familia kwa ujumla, mawifi, watoto, kwamba hali ikoje kwa sasa hivi.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Yaani familia yangu kwa sasa hivi at least tunaiendesha vizuri na mume wangu sababu kuna vitu ambavyo tumevipanga ambavyo vinaendelea vizuri katika familia yetu.
Sawa. Watu wengi sana walikuwa wanatamani kufahamu kuhusiana labda na Mariam wakati ule, alipewa hiki, alipata hiki, alipata hiki. Wewe unaweza ukazungumziaje tu kwa ujumla wake? Kwa sababu pia watu wengi sana walikuombea, watu wengi sana walikushukuru. Unazungumziaje hicho kitu?
Ni kweli nashukuru sana kwa kweli kwa jumla Watanzania wote kwa walioguswa kwa namna moja au nyingine. Nilipokea sadaka zao, walinisaidia kwa njia ya simu. Wamesaidia, kwa hiyo nashukuru sana, Mungu awabariki. Kwa Watanzania wote ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine, misaada yao nimepokea. Nashukuru sana.
Haya, kama tutakuwa tuna kitu nyingine tutakuuliza.
Mimi napenda tu kuishukuru serikali yangu ya Tanzania kwa kunipa hii ajira pamoja na waziri mkuu wa elimu, Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kunipa ile pongezi zake na shukrani kwangu, pamoja na hospitali kuu ya Amana kunipokea mimi hapo kufanya kazi kwao, mganga mkuu wote pamoja na mama Machemba wa idara hii hapa ya watoto kwa kunifundisha na kunielekeza. Nashukuru sana kwa kweli, sina kingine zaidi ya kusema nashukuru sana, Mungu awabariki.
Sawa, una plan ya kurudi shule? Nadhani sasa hivi kansela amejitolea kukusomesha. Labda kwa upande wako hii kitu unaizungumziaje na ndoto zako ni nini wewe? Yaani unataka kufika wapi au unataka baadaye uje ufanye nini?
Kwa kweli ndoto yangu mimi kubwa ni hii ya watoto, ambayo nikipata zaidi weledi, nikirudi shule nikipata kusoma vizuri, nikaenda na chuo, nizidi kujiendeleza kuwalea watoto, kujua namna ya kuwahudumia.
Kwa passion yako wewe ni kulea tu watoto waliozaliwa kabla ya wakati.
Ndio. Na pia kama itatokea pia kama nitapata chance labda pia hata kupata jengo dogo tu kwa ajili ya kuhifadhi watu ambao hawana wazazi, ambao mama zao wamewatelekeza, wakapate kukaa hapo pia. Nilikuwa natamani pia ingekuwa hivyo mbeleni, Mungu kama atasaidia.
Yaani kwa maana kwamba uje upate pesa afu uanzishe kituo.
Ndio, ndio.
Sasa ieleze hiyo kwa kirefu.
Yaani kiurefu.
Yaani ieleze kwa kirefu kwamba unatamani labda siku ni Mungu akinijalia nikifanya kazi yangu vizuri nikapata pesa labda nije nianzishe kituo hivyo, yani kwa kirefu.
Natamani kama Mungu akinisaidia mbeleni, labda nikipata pesa, Mungu akinijalia nifungue hata angalau kituo kidogo ambacho naweza nikawasaidia watoto ambao mama zao wamewatelekeza na mama zao wengine ambao wamefariki.
Labda wewe unachukuliaje labda watoto wanapopelekwa huko kwenye hivi vituo vyenyewe vya kulelea watoto yatima? Kwa upande wako wewe unajisikiaje?
Huwa najisikia huruma sana. Sijui, lakini najua inaenda sehemu salama, lakini huwa tu nafsi tu ya roho ya huruma huwa inaniingia. Maana watoto ambao wanakosa mama zao kukaa nao karibu, kwa hiyo huwa najisikia.